Kuna makundi mawili katika kanisa. Kundi la kwanza, wakati ninapokuwa nataja haya makundi unatakiwa kujiangalia wewe uko kundi gani. Sawa sawa? Kwa sababu Roho wa Mungu anataka ainue watu hapa. Roho wa Mungu anataka avushe watu hapa. Majira na wakati tulionao ni mchache sana kuliko mnavyofikiria. Na ndio maana unaona pepo zinafanya spidi sana, zinatumia juhudi nyingi sana. Biblia inasema hawalali pasipo kufanya madhara. Wanatumia muda mwingi sana kuhakikisha wanafanya uharibifu kwa dakika chache hizi ambazo zimebaki, ili wapate wakokote theruthi nyingi za nyota ambazo wataenda nazo kule jehanamu. Kwenye kanisa kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni makutano. Kundi la kwanza kwenye kanisa, kundi la kwanza ni makutano. Kundi la pili ni wanafunzi. Narudia. Kwenye kanisa kuna makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza, nimekuambia utafakari wewe uko kundi gani? Kundi la kwanza ni makutano. Kundi la pili wanafunzi. Muulize jirani yako uko kundi gani? Wanafunzi ni wale ambao kwa mujibu wa Biblia wana kawaida ya kuambatana. Wanafunzi mahali ambapo yuko baba yao wa kiroho na wao wako pale, wako tayari muda wote kujifunza maneno ya Mungu. Imani za wanafunzi sio sawa na imani za makutano. Makutano ni wale watu ambao wanakuja kusikiliza neno la Mungu, wanaliacha wanaondoka zao. Makutano ni wale watu ambao wanakuja kwa ajili ya kushangaa. Makutano ni wale watu ambao wanakuja ndani yao wamejaa judgment nyingi, wanashangaa. They are very surprised. Lakini kuna wanafunzi ambao wanafunzi hawa haijalishi ni kitu gani kitatokea kwa mwalimu wao, wao hawajali madhaifu, ila wanaangalia kile amebeba mwalimu wao. Tulipokuwa tunasoma shule kipindi hicho, darasani kuna wale wanafunzi alafu kuna wasindikizaji. Nafikiri tabia za wanafunzi mnazifahamu na tabia za wasindikizaji pia mnazifahamu shuleni. Kuna aina ya wanafunzi ukiangaliwa hivi, wenzio wakikuangalia wanakuambia wewe ni msindikizaji, unawasindikiza ambao wamekusudiwa kusoma shule. Kwa hiyo unaongeza idadi ya wanafunzi darasani, lakini wewe sio mwanafunzi, ni msindikizaji. Nafikiri mnanielewa kwa hiyo kauli nikisema. Sasa kwenye huduma kuna wanafunzi alafu kuna wasindikizaji. Mungu jicho lake au macho yake yamewaangalia sana wanafunzi. Kwa nini wanafunzi? Kwa sababu anajua ndani ya hao wanafunzi, kwa sababu ya kutafuta kujua, kujifunza, kuelewa, kuobey, anajua ile roho yake itaingia ndani ya wale wanafunzi na kupitia hao wataeneza habari njema ambazo Yesu amekuwa akifanya kwa watu. Kwa lugha nyepesi wanaitwa mashahidi. Kwamba tulimuona Apostle Maziwa akiponya vichaa kwa macho yetu. Tulimuona Apostle Maziwa akibariki watu wazae na wakazaa watoto tukawaona. Sijui kama mnanipata sawa sawa. Uko miongoni mwa wanafunzi au wasindikizaji? Nitakapokuwa ninafundisha utachakatua wewe uko kwa wanafunzi au wasindikizaji, kwa sababu wanafunzi wana baraka zao. Yesu anasema heri nyinyi mliojaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, lakini hawa hawakujaliwa kuzijua. Kwa hiyo mimi ninaongea na wale ambao wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, na hao ndio wanafunzi. Amesema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, wanafunzi wangu ambao wako tayari kujifunza maneno yangu na kuyafata, kuyaishi. Unapokuwa mwanafunzi, narudi kwenye maisha ya darasa la kawaida huku duniani. Unapokuwa mwanafunzi, unajua kabisa I am a student na kuna mahali natakiwa kwenda. Hautafundishwa kufanya homework.
Yaani nawafundisha kwenye level friend, natamani mnielewe kwa upana sana. Unapokuwa mwanafunzi uko form 4 na unajua kabisa natakiwa kwenda form 5 na kuendelea, hakuna mwalimu anaweza akae eti akufundishe namna gani utafanya homework. Hakuna mwalimu atakaa aanze akufundishe ni muda gani ambao wewe unatakiwa kujisomea. Kwa nini hata kuchukua muda kukufundisha hao haitamsumbua? Ni kwa sababu wewe mwenyewe unajua kwamba mimi ni mwanafunzi na ninatakiwa kwenda mahali. Kwa hiyo mwalimu wako hapati nguvu, hapati shida sana kukusaidia wewe. Na ndio maana ukiangalia kwa wanafunzi wa kawaida, walimu wanapenda sana kukaa na wanafunzi ambao ni magenius, wana akili. Kwa nini? Kwa sababu haumpi shida mwalimu. Anapokuwa ameandika notes, hata kufundisha ni namna gani unatakiwa kuandika zile notes pale. Unajua natakiwa kuwa na notes ili nijisomee. Na ndio maana unaweza ukaona hata kama yule mwanafunzi hakuja darasani siku hiyo, ni lazima atamtafuta student ambaye alikuwepo alikuwepo ile siku ambayo yeye alimiss, ili amwazime zile notes ya copy aweke ili aweze kujisomea. Hayo afundishwi mwanafunzi. Hayo anafundishwa msindikizaji. Wewe si ujisomee, si uhangaike kutafuta material, si uhangaike, si uweke hata miguu yako kwenye maji basi. Haujui utafeli. Huyo ni msindikizaji. Ndio anaanza, kumbe kwa hiyo niweke miguu kwenye maji, kwa hiyo nisome, kwa hiyo nisome. Kwa hiyo wewe maana yake ni msindikizaji. Na ukifuatilia wanafunzi wa namna ile walifeli form 4 failure. Zero kabisa, zero imechorwa hivi hivi. Yai wanaweka mpaka masikio mpaka na macho. Nani huyo? Msindikizaji. Mimi nakumbuka siku moja wakati nilipokuwa niko sekondari, tulikuwa tuko form 3. Nafikiri tulikuwa tunaingia form 4. Alikuwa dada mmoja alikuwa anaitwa Judith, alikuwa anapenda kuvaa miwani. Yule binti alikuwaga wa mwisho darasani. Hivi unamjua wa mwisho? Wa mwisho. Lakini pamoja na kwa yule binti alikuwa, nakumbuka siku hiyo ilikuwa inasoma matokeo. Walikuwa wana kawaida shuleni wanasoma 10 bora na 10 wa mwisho. Wewe uko kwenye kitu unafanya hivi. Yule binti alisomwa kwa wale ambao ni 10 wa mwisho. Tena yeye ndo alikuwa wa kwanza kutoka mwisho sasa. Yaani yeye ndo kafunga kazi. Siku hiyo walimu walisema sana, tulikuwa pale tumekusanyika wanafunzi. Wakawa wanamwambia Judy, kweli? Yaani wakamsema, lakini yule dada alionyesha hisia zake, aliumia sana. Haujaenda kanisani. Kwa nini hauendi kanisani? Akaonyesha hisia za kuumia sana. Akaumia. Walimu the way walivyokuwa wanamwambia, alafu na wazazi wake pia walikuwa pale, ilikuwa ni aibu kubwa kwa upande wake. Ila nakumbuka aliwahi kumwambia, akamwambia Judy, mimi nakuona mbali sana. Don't give up. Focus. Lile neno kalikuwa kamevaa miwani sikio, kakaivua, kakamwambia mwalimu, mimi nilikuwa shahidi. Kakamwambia, saa nimekuelewa, I will focus. Nitapambana. Mimi nikajua utani. Sasa wewe wa kwanza kutoka mwisho upambane mpaka uje uingie 10 bora, sio mchezo, na tunaingia form 4. Muda umeisha. Yule binti hauwezi kuamini, tulipokuwa tunamaliza masomo ule muda wa kwenda nyumbani, Judy alikuwa aende nyumbani. Judy yule binti, nakwambia ushuhuda ambao ni wa kweli kabisa, ambao nimeushuhudia kwa macho yangu hivi. Yule binti, wakati wanafunzi wote tunaondoka kwenda zetu manyumbani, Judy alikuwa haondoki na ile miwani yake. Alikuwa anabaki darasani anasoma. Kwa kukawa kuna wanafunzi fulani wakawa wanamdhihaki like, ha? Siku hizi mwenzetu, si unawajua wanafunzi. Hakutaka kujali, aliendelea kusoma. Kama watu kwa tunatoka saa 11, yeye anaweza akatoka mpaka saa 1:30 shuleni. Maybe alikuwa anajua labda mazingira ya nyumbani kwao kule hayampi ule uhuru mzuri wa kusoma. Kwa sababu watu wengi wanakuwa na situation tofauti tofauti. Kuna mtu unaweza ukawa unaishi naye akawa anakuharasi sana. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo ikamlazimu kuwa anakesha pale shuleni, anasoma. Neno la mwalimu lilikuwa linaongea hapa na watu walimcheka sana. Kaendelea, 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 akawa ni mtu ambaye anapenda sana kuandika notes. Hata kama hayupo na ile miwani yake mpaka namkumbuka atakuja, kwa sababu mimi nilikuwa Montres. Lazima nifuate. Fauzia na miwani yake iko hapa. Eti Una notes za biology. Zile notes madam nini nini, unaambia oh yes, hizi notes zipo ziko. No, ataandika notes kama ana akili nzuri. Mimi ya kwangu macho. Tumekwenda tukakwenda tukakwenda. Tukaja kufanya mtihani. Kweli Mungu sio Asmani. Mtihani umefanyika, matokeo yalivyotoka, Judy alikuwa kwenye nafasi kuanzia moja moja, alikuwa kwenye nafasi kama ya 10 hivi. Kutoka nafasi ya kuwa wa mwisho kule wa kwanza, akapanda mpaka kwenye 10 bora. Watu hawakuamini waliposikia anatangazwa Judy. Watu wote, hi! Judy anacheka, alafu anatuambia bado na still kufocus kwa ajili ya maono yangu. Huyo anaitwa mwanafunzi. Kwa hiyo yule binti kuna vitu fulani fulani vilikuwa vinamchanganya, ila kwa sababu alipata mtu wa kumtia moyo na kumuonyesha anaweza, kwa sababu ndani yake ni mwanafunzi, alianza kuwa na juhudi kubwa mno. Kuna mtu mwingine ukimwambia maneno ya Mungu, hata kama alikuwa amegeuka, ukimwambia anasikia kujuta, anasikia kuumia, anajisikia nifanye na nifanye na nifanye tena. Huyo ni mwanafunzi. Msindikizaji ni yule ambaye hata kama, kwa sababu mimi nakumbuka tulivyokuwa form 3, unajua waligawanyaga matabaka. Kuna 3A, B, C. C walikuwa watu wa sayansi, B na A walikuwa ni watu wa artist. Bwana we, kuna watu ambao wanajijua kwenye swala la mathematics. No, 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 no. Sasa darasani kwetu sisi wakaka kwenye swala la math ilikuwaga ni kazi sana. Kwa hiyo walikuwa wakifanya mtihani, wanajua kabisa mi zero inanihusu. Wakiona mwalimu ameleta amechora tu zero hivi hajaweka masikio, wanafanya sherehe. Oyo! Mwalimu anakuja kuwauliza, na nyie mnashangilia nini na mmefeli? Teacher, teacher, sijawekewa masikio hapa, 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 hapa. Mwalimu akasema, yo. Surely, yani kwamba kwa sababu hamjawekewa masikio walishangilia. Hivi unanielewa ninachokwambia? Walishangilia, wanapiga mpaka madawati. Oyo, nimewini mwanangu mathematics. Zero. Hao ndio wanaitwa wasindikizaji. Kwa hiyo yeye haumii kupata zero. Wakati huo wale wenzetu hata akipata 87 kichwa kinamuuma. Anakuambia mbona nimepata hii max, sikutakiwa kupata hii max mimi. Hao ni wanafunzi. Sasa kwenye ufalme wa Mungu kuna wanafunzi na kuna wasindikizaji. Ndio maana Biblia Yesu akasema nyinyi mmejaliwa kuzijua siri. Manake wanafunzi kuna vitu wanavijua. Kuna mambo wanaelewa, mambo ya kiroho wanayajua kuliko makutano. Kuna vitu ambavyo mwanafunzi anaelewa kabisa Apostle Maziwa amebeba nini ndani yake, anajua. Kwa hiyo hautamfundisha namna gani anaweza kumtunza, kwa sababu anaelewa, anaelewa. Amejifunza, anajua namna nguvu za Mungu zinavyotembeaga, anaelewa. Hautamfundisha namna gani utamtunza baba, hautamfundisha namna gani utamheshimu baba yake wa kiroho. Atamheshimu baba yake, hautamfundisha. Anajua. Twende kwenye Biblia sasa. Napokuwa nafundisha, tafakari sana. Wewe uko kundi gani? Kwenye ufalme wa Mungu umefanya nini kwa ajili ya babako wa kiroho ambaye Mungu alikupa kama zawadi, ambayo haukuigharamia, haukutoa mabilioni ya pesa ili umpate? Kitabu cha Waebrania 6 mstari wa 9.
Waebrania 6 mstari wa 9.
Nisomee.
Neno la Mungu linasema, lakini wapenzi, ijapokuwa twanena hayo katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu.
Ndio. Aha.
Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu.
Amesemaje hapo? Biblia inasema Mungu sio dhalimu, manake Mungu sio mwongo, Mungu sio mchoyo, hata asahau kazi ambayo mnaifanya mkiwa kwenye hekalu lake. Manake kuna baraka kubwa watu wao wanazipata kwa sababu ya kujua namna ya kutunza baba wa kiroho, namna ya kutunza mtumishi wa Mungu. Na hiyo kazi ni kwa ajili ya wanafunzi, sio makutano. Kwa sababu Mungu ameandaa baraka kubwa kwa ajili ya wanafunzi na sio makutano. Mungu ameandaa siri kubwa kwa ajili ya wanafunzi na sio makutano. Sijui kama mnanielewa vizuri. Manake kila kazi unaoifanya kwenye ufalme wa Mungu, Mungu anaikumbuka.
Oh yes.
Kila kazi ambayo unaifanya kwa mikono yako kwenye hekalu lake, Mungu anaiangalia. Kuna marks unapewa. Kuna point unapewa. Ni sawasawa na Farao alitamani apite njia ya wateule. Mungu akatufundisha kwamba njia ya wateule adui yako hawezi kupita.
Chakula cha watoto kuwapa mbwa. Si vyema chakula cha watoto kuwapa mbwa.
Si vyema chakula cha watoto kuwapa, manake Mungu kuna chakula amekiandaa kwa ajili ya watoto, wanafunzi, sio makutano. Kuna vitu fulani fulani unatamani kama Mungu akupe. Ukweli ni kwamba akikusoma wewe, akikuangalia na kuona uko upande wa makutano na sio mwanafunzi.